Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwa majina labda itwa nani?
Naitwa Omar Muhammad Khitami.
Naam, siku kama leo wajisikiaje?
Furaha lazima ni siku yake sallallahu alaihi wasallam, lazima kila Muislamu leo awe na furaha.
Naam. Na labda siku kama leo umekuja kufanya nini?
Na
Labda kuna nini?
leo tumekuja ni kama kuashiria kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyojulikana kuwa ni leo tarehe 12 Rabiul Awwal.
Tayib. Labda
Na yani ni furaha kubwa sana kwetu sote. Alhamdulillah.
Naam, labda kuna swali tu limeingia akilini. Ingekuwa mtume umeweza kuonana naye ungemwambia nini ile siku kama leo labda?
Ndio. Ndio.
Ungepata fursa kumuona.
Wallahi
Allahumma salli wa alayhi. Shauku kubwa sana.
sana sana ni kwanza ni kumwambia kuwa nampenda sana. Nampenda na kweli sisi ni wanadamu, ametufundisha mambo mengi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa upungufu wetu na kasoro tulizofanya hata tuona haya yani kumkabili, ni kuwa tutarajia kuwa atatuelewa kama alivyotuletea katika hadithi yake kuwa sote ni wakosefu na bora mwenye kukosea ni mwenye wingi wa kuleta tauba, na sisi inshallah tutarajia kuwa katika fungu hilo la wenye kuleta tauba kwa wingi, na inshallah tutapata radhi za Mwenyezi Mungu na zake yeye sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Na labda ya mwisho kwa yule mtu ambaye ana haya labda kuja ama labda haoni ni mambo mazuri, labda una maneno gani kumwambia?
Wallahi mambo kama haya ni si ya kulazimishana, ni vitu viko wazi na kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kama tunavyojua, kama sisi wanafunzi tulivyosoma na tulivyosomeshwa, ni kuwa ni mtu anaona ni sawa, kama mimi naona ni sawa, alhamdulillah inaja, na wewe waona si sawa, una dalili zako na siwezi kukulazimisha.
Naam.
Kwa hiyo hapo ni tuheshimiane tu na tupendane, sote ni umma mmoja kama umma wa Kiislamu, tusiwe ni wenye kupigana kila time, ama ukifika msimu huu badala ya kuongozana basi ni sisi kujadiliana mijadala ambao yashajadiliwa tangu zamani, na kila mtu wingi msimamo wao ni ule ule, hawabadilishi msimamo. Kwa hiyo ni kuelewana na kuwa na husnu dhanni na kuwa mimi najua na nasherekea kwa dalili zangu na wewe uko na dalili zako. Inshallah sote ni katika njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Shukran jazila. Endelea kufurahi bwana. Hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu jamani?
Alhamdulillah.
Naam, labda siku kama leo mmekuja kufanya nini mahali kama hapa?
Leo tumekuja siku kama ni siku kubwa katika ulimwengu, siku ambayo amezaliwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, siku ambayo amezaliwa kiumbe bora kuliko viumbe vyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumfurahikia na tutaraji tutapata rehema yake na shifa yake inshallah. Inshallah.
Naam, labda siku kama leo wewe kama wewe unajisikiaje na labda uweza kutueleza mawili matatu?
Sababu siku ya leo ni kwa mtu ambaye amekuja akatuokoa, tulikuwa tuingia katika moto. Sasa mtu kama ameokoa alafu wewe usifurahike, utakuwa una fadha binadamu. Kwa hivyo utafurahi kwamba yeye ametutoa katika giza, ametuingiza katika mwangaza. Hilo litosha.
Shukran jazila. Naam, labda kwa majina unaitwa nani ustad?
Sasa Said Awadh maarufu Abu Muhammad.
Naam, siku kama leo unajisikiaje?
Ni siku ya furaha, ni siku ambayo kila mmoja yafurahia. Umma wote ambao uko hapa umekuja kufurahia mazazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na mimi binafsi pia niko katika hawa waliofurahia mazazi haya ya Mtume mtukufu wa daraja, mtukufu wa viumbe, ambaye kwamba ametutoa katika ziza la ujahili la ujinga akatutia katika nuru ya ilmu ya ujuzi. Naam.
Shukran. Labda tukienda kwa ustad wa tatu, ustad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Salman Anwar.
Mashaallah. Ustad, tuko na swali ambalo limenijia tu akilini. Lao ungeweza kukutana na mtume siku kama leo ungeweza kumwambia nini?
Kitu cha kumwambia ni kizito, lakini ningemwambia ya Rasulullah, murafaqataka fil janna, kuwa na Mtume Muhammad peponi, hilo ndio jambo kubwa sana, hakuna lingine zaidi ya hilo.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Yusuf Mubiru.
Naam, siku kama leo unajisikiaje?
Siku ya leo nasikia furaha sana kwa ni tarehe ambayo kwamba alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum. Allahumma salli.
Naam.
Naam. Labda kuna wale ambao wako nyumbani labda wanaona haya kuja hapa ama wanaona uzito, labda una jambo gani kuambia labda?
Waliobakia majumbani, waliobakia makazini, bila shaka twafurahika pamoja nao, lakini zaidi ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuwa pamoja, na tuna hakika wako pamoja na sisi kiruhia, Na bila shaka nao pia wamefurahika kama waliofurahika umma ambao kwamba wamehudhuria sehemu kama hii.
Naam, shukran jazira.
Naam.
Allah azidi kufuatia furaha ya Rabbi inshallah.
Afwan, somo yangu. Sote khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru sijui wewe.
Labda unajisikiaje siku kama ya leo?
Wallahi kwanza moyo wangu umekunjuka. Moyo wangu una furaha. Mbali na kwamba ni siku tukufu ya mazazi ya Mtume, pia ni siku tukufu ya kukutana na ndugu, marafiki, majirani, watu mlopoteana mwakutana mahali hapo.
Naam.
Na ukizingatia ni mahali pa kheri, basi lazima alhamdulillah kifua changu kikunjuke na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Labda una wapi kuambia wale ambao wako nyumbani labda wasikia uvivu kuja ama wana haya kwa mambo kama haya?
Wallahi kitu ambacho tutawaambia walioko majumbani ni kwamba jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza halitaki uvivu, lakini pia ukiongezea jambo la Mtume halitaki haya. Ikiwa wewe watia uvivu ama waona haya, basi tueleze ni yapi ambayo hayakutii uvivu, ni yapi ambayo hayakutii haya. Ikiwa ya Mtume hakutia uvivu na haya, tueleze yale ambayo ni bora kuliko haya. Kwa hiyo twawaomba, twawanasihi, twawashauri, mambo kama haya sio ya kutupwa wala sio ya mtu kuchelewa, ahudhurie na yeye apate mazuri kama wengine wanavyoyapata.
Shukran jazila.
Shukran Sheikh Yusuf. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum.
Nataka naomba utokezee. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa majina labda aitwa nani?
Mimi naitwa Yahya Muhammad Maulana.
Mashaallah. Siku kama leo ajisikiaje?
Hakuna idi katika ulimwengu zaidi ya idi hino, kwa sababu huyu aliozaliwa siku kama ya leo ndo mwenye idi zote ulimwenguni.
Allahumma salli ala. Naam. Aha.
Kumfurahikia yeye ni kufurahikia idi nyingine zote.
Naam.
Kumfurahikia yeye ni kufurahikia Uislamu.
Kabisa.
Kumfurahikia yeye ni kufurahikia huria, kufurahikia binadamu, yaani mazuri yote kumfurahikia yeye ni kufurahikia hao mazuri.
Naam. Naam. Labda siku kama leo ukaweza kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uweza kumwambia nini ya Rabbi?
Mimi nikimwona nitakufa. Si mambo, wallahi si mambo kubambanya. Mimi nikiona ule uso wake niko chini tayari. Na naomba sasa watu kwanza, watu wa mji wa Mombasa. Unajua mimi nitakuwa niko safari kule Shamusi, nafikiria jambo mimi. Naomba kwa watu wa Mombasa, kuna propaganda nyingi sana kuhusu haya mambo. Mambo ya Maulidi, mambo ya zefe, mambo ya zamuni, mambo ya kila kitu. Wale wanaozungumza ni wapuuzi kama wapuuzi wengine.
Naam.
Kisha wale wanaofanya kupuuzi ule, nataka niwahusie waache haya mambo walioyaweka, waliweka kwa ikhlasi kumtangaza Mtume. Kikweli kabisa hakuna kimtangazacho Mtume duniani zaidi ya Maulidi. Kikweli kabisa hakuna mahali Uislamu umekwenda na kasi zaidi ya watu wa Maulidi. Twawaomba wapingao Maulidi watulie.
Naam.
Hii ngoma ni kubwa sana, mababu zao wameshindwa, wataweza wao?
Allah. Allah.
Wao vibaraka tu na pesa ndogo ndogo zikikatika tumewaona wingi, wacha wadogo wadogo wakina Dhilele nani fujo. Tumeona mababu wakubwa wakubwa walipokatiwa mshahara walinyamaza kimya. Ujumbe wangu wote Mombasa, tutokeni kwa shime yaumian kwenda kwenye Maulidi, kwenda kwenye zefe. Mimi leo binafsi hii shughuli yangu ya tano kuhudhuria.
Naam. Allah.
Nimehudhuria Maulidi saa 8 za usiku, nikahudhuria saa 2, nikahudhuria saa 7, nikahudhuria saa 10, niko zefeni, magharibi nda Maulidini msalani, isha nda kwenye dhikri kwa mwenye karama, nenda kwenye Maulidi kidogo basi, nije hapa ufunge hesabu.
Allahu Akbar. Hizo ni 10
Natafuta nini wajua yote ino? Allahu Akbar. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fanyeni, Mwenyezi Mungu ataona na mtume ataona. Ile saa mtume yaniona niyo niko Maulidini.
kabisa.
Ni hilo tu.
Basi.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Shukran jazila Sheikh Maulana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ustad?
Alhamdulillah,
Labda siku leo wajisikiaje ustad?
najisikia vizuri.
Na umekuja kufanya nini ustad hapa?
Tumekuja katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Leo kwa hakika ni siku kubwa sana, ni siku ya Yaumul Milad, na kwa hakika ni siku, ni katika ayyamullah, ni Katika zile siku tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imeafiki kwamba leo ni siku ya Jumatatu, ndiyo siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya ndiyo maulidi makubwa ya mji.
Naam.
Risala yetu kubwa ambayo kwamba twawahusia ndugu zetu wote ni kumpenda Mtume Muhammad. Hakuna zaidi ya kumpenda Mtume, na hakuna zaidi ya kumtumikia Mtume, hakuna zaidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda Mtume ni sampuli nyingi. Miongoni mwa sampuli za kumpenda Mtume ni kuyafanya haya ambayo sisi tuyafanya, kudhihirisha furaha yetu. Angalia leo mji wa Mombasa wote una raha. Mji wa Mombasa leo una furaha kwa sababu ni siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah tushikamaneni na Mtume, tushikamaneni na sifa za Mtume, tukithirishe kumswalia Mtume.
Sahihi.
Shukran, jazakumullah khair.
Naam. Ustadh, labda ukipata fursa kuonana na Mtume hivi uweza kumwambia nini?
Ikiwa Mwenyezi Mungu atanijalia nimuone Mtume, na insha Allah nitamuona Mtume.
Amin ya Rabb.
Nitamuona Mtume fil yaqadha, nitamuona Mtume fil manami.
Inshallah.
Nitakalomuomba Mtume kubwa, nitamuomba aniombee Mungu nipate husnul khatima.
Allahu.
Sina zaidi ya hilo. Aniombee Mungu nipate mwisho mwema, na mimi niingie peponi, na kule peponi nikae na yeye bega kwa bega.
Amin ya Rabb. Pamoja na yeye. Allah. Allahu akbar.
Allahumma taqabbal, amin.
Amin ya Rabb. Shukran Ustadh.
Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Naam, kwa majina labda aitwa nani?
Muhammad Awad.
Naam, Muhammad Awad, siku kama leo wajisikiaje?
Sikia furaha sana kwa sababu tusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa katika mwezi wa Rabiul Awwal au kwa jina lingine Rabiul Anwar, na sote tunafahamika ni mwezi alizaliwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli alayhi. Naam. Allah.
Kwa hiyo lazima tuwe na furaha, tumshashie, tumsalie, tumfurahie.
Naam, labda ukapata fursa kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kumwambia nini?
Naam,
Ukapata fursa ya kumuona Mtume, unaweza kumwambia nini labda?
kwamba hakuna kitu cha zaidi takachomwambia kama kumpenda na kuombea wenzangu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda kuna wale ambao wako nyumbani waona haya kuja ama wanaogopa, unaweza kuambia nini labda?
Kwa upande wa wanaume ama wanaona haya
Wanaume, naam. Kuja hapa mahali kama hapa kusherehekea Bwana Mtume.
yalingana na imani yao. Kama wao wanaona hayafai,
Naam.
ni imani yao, lakini sisi tunaamini masala kama yafaa kumsifu Mtume, kumsalia na kuadhimisha mazazi yake.
Shukran Muhammad.
Barakallahu fik habibi.
Ustad, salamu alaikum. Salamu alaikum Ustad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali? Uko live Ustad?
Sheikh Badi, tupe mawili matatu hapa, tuko live bana.
Tangulia, tangulia, tangulia.
Bana tupe, sisi tumefanya zefe, wewe toa mawili matatu hapa.
Zungumza, zungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni jioni ya furaha ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mazazi tayari Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'ani kulingana na mtakato mzima yaliyomtokezea Nabii Allah Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alipotueleza katika aya ndefu katikati yake akatuambia wadhakirhum bi ayyamillah, yani katika wadhakirhum bi ayyamillah, miongoni mwa nafahati zilizopatikana ni kwamba ni kuzaliwa kwa Nabii Allah Musa kuja kama mkombozi kuwaokoa Bani Israili. Na sisi katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkombozi wa kukomboa, kuwatoa watu katika giza na dhulma zilizokuweko, hatuna wema na neema kubwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia laqad manna Allahu almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kutumilizwa ndiyo asli ya ndio ukombozi, lakini asli ya kutumilizwa imeanza kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo zuri kwa Waislamu kuitukuza na kuishashia siku hii ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda ukapata fursa ya kuonana na Mtume, unaweza kumwambia nini Ustad?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hata ukiniuliza swala hilo kwa ghafla namna hii natahayar wallahi, sijui hata niseme nini.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah, Mwenyezi Mungu anijalie, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, na atakaponijalia Anipe taufiki katika ndoto hiyo nitakayoiona, ni anipe taufiki ya kuyatarajia mazuri wakati nikimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabb.
Jazakallahu khair.
Shukran jazila. Afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Wajisikiaje? Watu nani mwanzo jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Osman Muhidin.
Naam, Usman. Siku kama leo unajisikiaje?
Siku kama leo ni siku kubwa, najisikia furaha sana. Tuliacha shughuli zetu zote kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ambayo leo ingekuwa siku zaliwa kwa Mtume tusingekuwa na neema kama hizi.
Naam. Na sisi kuja siku kama leo hapa watu wamekuja kufanya nini labda?
Tumekuja kumsherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona, si wazee, si watoto, si wanawake, sote tuko pamoja kumshashia na kumsherekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku tukitarajia kwamba kwa jahi ya Bwana Mtume na sisi tuna madhambi zetu, Mwenyezi Mungu atatukidhia haja zetu. Tumekuja kusherekea mazazi ya Mtume, hatuna lengo lingine. Hao wote wameitikia mtu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ingekuwa ni mtu wa mtu mwingine, pengine mimi mwenyewe singekuwa hapa, lakini ni mtu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran jazila.
Shukran, barakallahu.
Afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ahmad Muhammad Ali.
Naam, Ahmad. Labda siku kama leo unajisikiaje?
Najisikia furaha sana alhamdulillah.
Sababu ni gani?
Kwa sababu leo ndio siku ambayo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye alikuwa yazaliwa. Na kama tunavyojua Imam Ali Habishi atuambia wafrah bidha shahri ila gali shahri hal Rabiul awwal wa ni'ma ka shahru mal mathal shahru saada ulid bi khair abd tisal, kwamba huu ndio mwezi ambao kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye alizaliwa.
Naam. Na watu wamekuja kufanya nini labda?
Wamekuja kufurahia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana farah bin nabii asa alaina yadum, tutakapofurahikia Mtume wa Mwenyezi Mungu mambo yetu yote yatatengea, na sisi tutafanya hivyo alhamdulillah.
Shukran jazila.
Aya, afwan kabisa.
Afwan. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Nudhar Abdurrahman.
Naam. Siku kama leo wajisikiaje?
Alhamdulillah, nasikia furaha kubwa kwa tumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha kwa katika dakika chache tuelekea usiku mkubwa, usiku wa 12 wa Rabiul Awwal ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Labda ukapata fursa ya kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waweza kusema nini labda? Waweza kumwambia nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Hili ni swali ambalo pengine hufikiria sana, lakini jawabu sina, kwa sababu nikionana na yeye pengine zaidi ya kumwambia ni kusikia kutoka kwake alayhi salatu wasalam, ni kumuona na kusikia na kutaka kunufaika kutoka kwake kuliko mimi kumwambia. Itakuwa niko tayari kupata yale ambayo utakuwa ni yeye ametayarisha kwetu alayhi salatu wasalam.
Labda shukran kwa majibu yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali nzima?
Alhamdulillah. Vipi hali zenu?
Asante.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Abdurashid.
Naam, Abdurashid.
Naam.
Siku kama leo unajisikiaje?
Alhamdulillah, nashukuru. Alhamdulillah.
Naam, labda nimekupata ghafla, usiogope.
Siwezi kuogopa bra.
Naam, watu wamekuja leo kufanya nini hapa?
Kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Na inshallah labda ukapata fursa kuonana na Bwana Mtume ana kwa ana, unaweza kumwambia nini labda?
Wallahi ni bahati kubwa sana unapokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu ambacho kwamba utakaoomba, hakuna kitu ambacho kwamba kikubwa zaidi kuomba akujalie pepo tu. Zaidi ya hiyo sina.
Shukran jazila.
Amin inshallah.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmad Saad Abdullah kutoka Miguu.
Naam, siku kama leo wajisikiaje sasa?
Nasikia na furaha alhamdulillah, kuadhimisha au kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tunapongeza ulimwengu mzima na Waislamu ulimwenguni kwa siku kama hii, siku adhimu, siku bora ambayo kwamba ni siku ambayo tumeambiwa Rabiul Awwal ambayo kwamba amezaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda kwa wale ambao wako nyumbani, labda na haya kuja mahali kama hapa, unawaambiaje?
Mimi nawanasihi kila Muislamu, ni wajibu kwake kuifakhiri kwa siku kama hii ya leo kuweza kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwani siku kama ya leo ndio siku kuanza kuzawa ubinadamu, kuzawa Uislamu, kuzawa mujtamaa wote. Kwa hiyo kila mwanadamu, kila Muislamu kwa dhehebu lolote litakalokuwa, siku kama ya leo kwake ni siku tukufu na ni siku ambayo kwamba inampasa kwake yeye awajibike kusherehekea na kufurahikia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuomba kila mmoja siku kama leo yaadhimishe kwa njia yoyote, ikiwa kuweza kujitokeza, lakini hata kama ni kwako nyumbani, jaribu leo iwe ni siku tofauti na siku zinginezo inshallah.
Tayeb, na swali ambalo limenijia akilini, kupata fursa ya kuonana na Mtume ungemwambia nini?
Wallahi hili ni jambo ambalo kwamba mtu yoyote anapokuwa na shughuli kama hiyo kweli washindwa hata kusema, kwa sababu sio yoyote mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sio yoyote ambaye kwamba aweza sema lolote mbele ya Mtume. Mwenyezi Mungu kwanza alimtuku tuweze kumuona japo kwa machoni, baada ya hapo tutajua.
Shukran jazila. Salamu alaykum. Vipi hali ustadh? Kwa majina labda uitwa nani?
Mimi naitwa Ustadh Muhammad Sheikh Abdul Qadir An-Nawfali. Mimi ni imam wa Masjid Abubakar Siddiq iliyoko Bamburi Ratna.
Mashaallah.
Naam.
Labda siku kama leo unajisikiaje?
Wallahi siku ya leo ni siku ya furaha watu kwa Waislamu kwa binadamu, sababu ndio siku ambayo kwamba ulimwengu ulipata nafuu baada ya kuwa iko katika dhiki, kwenye giza. Basi kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwangaza ukapatikana hisa wa maana. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta mwangaza kwenye ulimwengu, bali tukisema sisi Waislamu ndio tumejivunia zaidi, lakini ulimwengu wenyewe unataka ujivunie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ilikuwa haki hakuna. Kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatikana haki za kibinadamu. Haki ya kwanza ilikuwa wanawake wakizikwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatikana, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa ujahilia, na hayo alipitia mmoja katika khulafa wa Kiislamu, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, aliwahi kumzika binti yake mzima, na akilifikiria hilo katika maisha yake akitoka na machozi makubwa sana, machozi mengi, mpaka masahaba kumuuliza na nini, anasema mimi nilipitiwa na wakati mgumu. Ndio Qur'ani ikasema wa idha bushira dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, wakipatiwa bishara kwamba mke wako amezaa msichana, walikuwa wakiwa usi wakibadilika katika hali yao ya furaha, na huku wako na hasira, kwa sababu kwao kama ilikuwa ni ila, ni ujahilia. Ujinga una vitu vingi sana, ujinga una vitu vingi. Hakuna adhabu ya binadamu kama ujinga. Manake mtu kufanya vitu ambavyo kwamba haziingia akilini. Basi kwa kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatikana nuru, kupatikana amani, kupatikana kila mazuri. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ashraful khalqi kullu. Ikiwa mtu ndio mtu bora, utasikia raha namna gani kukumbuka siku ya kuzaliwa? Mtu wa kawaida tu sawa, akiwa mwenye manufaa basi wa watu wakimshangilia na kumfurahia. Kwa hivyo siku ya leo hasa katika mwezi huu, ni mwezi umebeba vitu vingi, sawa. Mwezi huu umebeba hijra ya Mtume, mwezi huu umebeba kuzaliwa kwa Mtume, umebeba kufa kwa Mtume. Lakini binadamu wana kawaida kubeba vitu vya furaha. Huwezi kuweka siku kwa huzunika, hakuna katika Uislamu siku ya huzuni, lakini siku ya furaha ipo. Kwa hivyo furaha haiulizwi katika hii mambo ya furaha namna gani, ni furaha ambayo kwamba haina mipaka. Tayeb, barakallahu.
Shukran jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ustadh?
Alhamdulillah, vipi na nyinyi?
Alhamdulillah, tushukuru. Vipi kwa majina waitwa nani labda? Tuanze watazamaji wakujue.
Majina kamili ni Ahmad Muhammad Mahamud maarufu Shanialo.
Mashaallah. Labda siku kama leo unajisikiaje ustadh?
Siku ya leo kwa hakika ni siku ya furaha ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Kama kuna mtu afaa kupendwa na kusherehekewa basi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye amekuja kututoa katika giza akatupeleka katika mwangaza.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa hatumpendi yeye na kumsifia, tutampenda nani na tutamsifu nani?
Kweli.
Kwa hivyo leo tuko na raha sana, zaidi ya raha manake, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe tupenda, kando kwamba ametutoa katika giza, yeye mwenyewe atupenda. Kuna mambo fulani ametufanyia hata sisi hatujazaliwa kabisa kabla ya miaka 1500. Mfano ni masala ya udhuhiya.
Naam.
Wakati wa udhuhiya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitinda kondoo wawili, mmoja akani wake binafsi na mmoja akasitiania kama ya Rabbi, huu mmoja namtinda kwa kila ambaye kwamba hawana uwezo katika umati wangu nimeshamtindia. Kwa hivyo yeye atupenda kabla ya miaka 1500 ametutindia udhiya, kwa nini tusimpende?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kusoma tarehe, wakati akifa ile sakaratul mauti, akiwa alipokuwa asikia ule utungu, akamwomba Mungu, Ya Rabbi, nakuomba uwapunguzie utungu mati wangu, utungu wao nipatie mimi, wao wasipate utungu.
Naam. Allah.
Yote kutupende, sio? Kwa hivyo ni lazima tumpende sisi, na kama wewe hutakuwa humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe ni dhalim, umejidhulumu nafsi yako na hutopata mtu mwingine wa kumpenda zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa. Allah.
Kwa hivyo mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akupende, na tuzidi kumswalia, kwa sababu katika sababu ambazo kwamba kiyama zitakufanya uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia.
Naam. Inshallah.
Hadithi moja tukitoa kwa sababu wakati hautoshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama aktharukum alayya salatan, yule ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi siku ya kiyama ni yule ambaye kwamba ataniswalia sana. Kwa hivyo kama unataka kukaa na Mtume karibu sallallahu alaihi wasallam, fanya unge kumswalia, umeshapata chance ya kukaa na yeye.
Naam, labda ukipata fursa kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza mwambia nini? Ukipata fursa.
Jambo la kwanza nitamwambia nakupenda sana kushinda kila kitu na kila mtu, na nitamwambia nishike mkono tuingie peponi pamoja, Jannatul Firdaus inshallah.
Ya Rabbi, amin. Amin. Shukran ustadh.
Khair khair, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina na ile naitwa Twaha bin Ali bin Salim kutokea Lamu.
Naam.
Kiswa kikubwa ambayo kwamba alitokea bwana mmoja alikuwa ni tajiri sana. Sasa bwana huyu akatokea maskini, akenda akakopesha shilingi 500 kwa utajiri. Akamwambia tajiri, akamwambia lini utaniletea pesa zangu? Akamwambia baada ya wiki moja atakuletea. Ikapita wiki mzima akajamletea. Ule tajiri akaenda akamshitaki ule bwana. Akamwambia kesho ukitoniletea pesa zangu utakupeleka mahakamani. Sasa ule bwana aliona kama amevuliwa nguo vile kutajiwa mahakamani na hajajaliwa kushtakiwa.
Mahkama.
Basi bwana alikuwa kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Akamshtakia Mtume, akalia sana kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, mimi nakupenda. Jambo lako siliharibu ya Rasulullah, na langu siniharibie. Kwa hivyo nilipia hili deni. Hapo hapo yule bwana akapata tena usingizi kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Akalala pale pale usiku pale pale Mtume alimuilia usingizini. Akamwambia bwana fulani bin fulani, nishakulipia deni yako. Bwana akamjibu ya Rasulullah, umenilipia kivipi? Akamwambia nishakulipia. Akamwambia nenda kwa yule bwana tajiri, mwambie kwamba wewe hulali ila niswalie mimi mara 1000 usingizini, yani wakati kulala hulali mpaka uniswalie mara 1000. Sasa siku hiyo juzi walilala ukaniswalia mimi mara 500, hukutimiza 500 ikani 1000. Mwambie kwamba Mtume tushakatiana. Sasa kwa vile deni hakuna tena kwako wewe.
Allah.
Yule bwana yo Mtume hazungumzi urongo. Kainuka na furaha ule bwana. Achenda mpaka kwa tajiri. Tajiri kaja roshani, kamwona ule mtu na furaha, akamwambia onyesha kuja kunilipia deni. Kama njia umekuja na deni nitakulipia. Yule bwana akamwambia haya, nipe 500 zangu. Na 500 zile wakati hono kama milioni na laki. Umeona zo? Yule bwana akamwambia umekuja na deni kulipia. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akusalimu. Mtume anisalimu mimi, mimi nasalimiwa na Mtume kama wewe unasalimia Mtume. Baada ya salamu ukwambia Mtume kwamba wewe hulali ila uniswalie mimi mara 1000. Lakini jana au juzi walimswalia mara 500. 500 ukapata na usingizi kwa kulala, ukalala kwa hukumswalia. Sasa ukwambia Mtume tushakatiana. Kwa vile vile umeniswalia mara 1000.
Allah.
Yule bwana akamwambia ngojea, hakuna neno, ngojea. Bwana kaenda juu kule, kaoga, kavaa majoho na majuba, kuna kwake kuna uwanja mkubwa sana. Sasa yule bwana kahuzunguka kule uwanja huku akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Swala Mtume kwa swala Mtume, akaja hapa kawale katia ule upanga chini. Akamwambia hala na pia tena hizo salamu. Akamwambia Mtume akusalimu. Baada ya salamu kwambia hulali ila umswalie mara 1000. Sasa jana ulipotena na usingizi ukamswalia mara 500, kwa hivyo 500 tushakatiana. Yule bwana akamwambia sawa, kazunguka tena yule bwana akamswalia Mtume. Akija pale akamwambia hala na pia tena. Furaha kupa salamu na Mtume si matezo. Yule bwana akamwambia kuambia Mtume akusalimu, baada ya salamu hulali ila uniswalie mara 1000. Jana ulipolala usingizi ukaniswalia mara 500, kwa hivyo tushakatiana. Sawa. Yule bwana akazunguka tena kwenye na huku mswalia Mtume. Hala nambia tena, yule bwana alikasirika. Akamwambia basi bwana, umesikia kusikia shauri yako. Sikwambii tena, sikwambii tena shauri yako kama kunisikia. Yule bwana akamwambia afana aleka, afana aleka, hizi ni furaha kupa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitakuwa uniambie mpaka asubuhi. Na kila ukiniambia mimi ukuandikia 500. Kila kunaandikia kuombe. Sasa mimi nitakupa shilingi 1000. Kwa hiyo mimi naambia na billahi wanambia wallahi billahi tallahi mpaka mali yangu yote ningemaliza kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida kubwa sana kwa Mtume kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Sasa yule bwana akamwambia yule tajiri, basi ananiambia tena. Naambia azunguka tena kwambia kama basi ishakatika.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio faida kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukran jazila.
Naam, Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kama tuonavyo watu wamemiminika kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Salim alayhi.
Na je, mtume ingekuwa saa hizi yuko hapa mbele yako, ungelihisi vipi ama ungelimwambia nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kwa hakika leo ni siku kubwa, siku tukufu, siku ambayo amezaliwa Bwana Mtume Muhammad. Hii ndio tarehe yake na imeswadifu ni siku ya Jumatatu, na Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12.
Naam.
Na lao Mtume angelikuwa mbele yetu ni zaidi ya kudhihirisha ile furaha yetu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumuomba Mwenyezi Mungu atutie katika rehema ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo leo sisi tuna furaha kubwa, kiangalia umma wote huu, kubwa lengo ni kusherehekea mazazi ya Mtume. Mwenyezi Mungu atukusanye na Yesu ya kiyama inshallah. Asante.
Na je, kuna nasaha gani unaweza kuwapatia ummatu Muhammad ama wale wanaokutazama saa hizi?
Mimi kuwa nasihi ni kumpenda Mtume. Hakuna zaidi ya kumpenda Mtume. Kumpenda Mtume ni dawa ya maradhi, ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ukimpenda Mtume kila unachokitarajia Mwenyezi Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya Mtume Muhammad na kuwaomba watu wote tushirikiane katika kumpenda Mtume Muhammad. Shukran.
Shukran ustadha. Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kama tuonavyo leo tuko katika sherehe za mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Je, unahisi nini ama mtume angelikuwa karibu na wewe hapa, ungelimwambia nini?
Wallahi, kwanza tunahisi furaha, na lau angelikuwa na sisi hakuna kitu tungelimwambia, bali kuwa na yeye hapa duniani na kesho akhera, na kumwambia kwamba twampenda kwa vitendo na kwa moyo. Alhamdulillah.
Na nasaha yako kwa ummati Muhammad na wao walioko hapa na wale ambao wanakutazama saa hizi, maana tunapeperusha hii Zefe Live. Je, una nasaha gani unataka kuwapatia Waislamu?
Wallahi, nasaha kubwa ni kwamba Waislamu wajitokeze wamsherekee mtume wao. Hii ni fakhri kwetu, mtume kuletwa duniani, amekuja kutuokoa sote ambao kama ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo maadamu sisi tumebahatika tukawa ni Waislamu tukaweza kuongoka kwa ajili yake, basi ni muhimu zaidi na ni furaha zaidi kuweza kutoka kumshashia na kumshangilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran habiba. Vipi hali yako? Na tunavyoona watu wamemiminika kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Je, unahisi vipi? Na ingekuwa mtume yuko hapa hadhir mbele yako kama hivi, ungelihisi vipi ama kumwambia nini?
Wallahi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa sisi ahlu tarika ambao kwamba tumeweza kuipata. Sifa hii ni si kila mtu ambaye kwamba aweza kuipata. Kwa hivyo hii ni neema kubwa kwamba sisi tumeweza kutambulisha ulimwengu kwamba hii ni ndio siku ambayo kwamba ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni furaha, na lau angekuwepo yeye basi wallahi sijui nikwambie ni mfano gani tungeweza kuwa tuna furaha zaidi na zaidi. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu na sisi ahlu tarika tumeweza kuipatiliza.
Na je, unatoa nasaha gani kwa ummati Muhammad ambao wanakutazama live katika channel yetu ya Al Ihsaan TV?
Wallahi nasaha yangu kwanza tuelewe kwamba kuna hadithi hasa ambayo kwamba inayotuambia tuweze kufundisha watoto wetu kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni miongoni mwa hadithi za Mtume. Kwa hivyo sisi nasaha yangu, tukuzeni watoto wetu na mahaba ya Bwana Mtume ili kizazi chetu kisije kikapotea kwa mambo ambayo kwamba ni ya uasharati, mambo ambayo kwamba ni fasika, mambo ambayo kwamba hayafai, hayampendezi Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasaha yangu, tuwapendezesheni watoto wetu na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala. Shukran Sheikh. Assalamu alaikum Ustadh Kasim. Vipi hali yako? Na kama tuonavyo watu ama ummati Muhammad umemiminika kwa idadi kubwa sana kwa ajili ya kufurahikia mazazi yake.
Alhamdulillah. Sana sana sana.
Je, unahisi vipi ama ingekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapa mbele ya macho yako, ungelimwambia nini ama ungehisi vipi naye?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallim alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahi sina la zaidi la kusema kuwa mtume kwa mbele yako twamsherehekea tukitabaruku, ikiwa mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwandaa, wakamsherehekea waliomsherehekea, wanyama walohudhuria mahurul aini siku ile, akapokewa na shafaa na maajabu yaliyotokea. Sisi ni jambo gani twalifanya hili? Hili ni katika jambo dogo ambalo tunaweza kulifanya ni hili. Basi inshallah kwa nia zetu na taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala atuungeunge kwa baraka ya hii siku yake tukufu ambayo amezaliwa yeye. Tunayakini kuzaliwa kwake ndio kuliondoka giza. Basi ni kama Mola alivyosema, walladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur. Basi na sisi Mola atatutoa katika giza atuingize katika mwangaza kwa baraka ya umma wote uliohudhuria. Basi hatuna zaidi ya kumzungumza zaidi ya Mola mwenyewe ashamueleza na mashekhe zetu ashamueleza. Sisi zaidi ni kufurahi na kuteremekea naye na kusherekea naye inshallah. Shukran habibi.
Shukran habib. Naam Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Naam, kama tunavyoona umma umemiminika kwa idadi kubwa sana kuja katika kufurahikia ama kushuhudia mazazi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Je, binafsi wewe unahisi vipi, na pengine mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa hapa mbele yako ungehisi vipi na ungemwambia nini mtume wetu sallallahu alayhi wasallam?
Sallam alayhi wa ala alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika ni furaha kubwa kujumuika kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika siku kama hii, na hii yote inadhihirisha kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha familia zetu, tumeacha kila kitu chetu kwa ajili ya kuja kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an alivyotuambia, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Litu'azziruhu, tumuazirishe, tumuadhimishe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na je, unatoa nasaha gani kwa watazamaji wetu wa channel yetu Al Ihsaan TV ama wale ambao watakuona hii video lakini hawakupata bahati ya kuja katika viwanja kama hivi?
Mimi nasaha ninayoitoa ni kwamba tushikamane sote Waislamu kitu kimoja, tumuadhimishe, tumtukuze Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna kiumbe bora ambaye astahiki kuadhimishwa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau si Mtume tusingejua kuswali, lau si Mtume tusingejua kufunga, tusingejua ibada ya haji, wala tusingekuwa Waislamu hasa. Na ndio kaona hata shahada pia haikamiliki ya mtu mpaka amkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ninacho nasihi ndugu zangu Waislamu ni kwamba tushirikiane katika mambo ya kheri kama haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutilia taufiki katika mambo yetu inshallah taala.
Shukran Sheikh kwa nasaha yako.
Furahi na naendelea kufurahi na hakika kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kuchukua, alhamdulillah tumepokea.
Na je, unatoa nasaha gani kwa ummati Muhammad ambao wanakutazama live sasa katika channel yetu ya Al Ihsaan TV?
Hakuna kitu bora kuliko kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasaha zangu tuwe na mutaba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ameletwa kwa ajili yetu sisi. Ni risala ile amekuja nayo, kwa ni wajibu wetu kuisoma risala ile, lakini kufuata yaliyomo ndani ya risala ile. Hii kifupi chake ni kwamba sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zetu zote. Kwa hiyo wasia wangu na nasaha zangu kwangu mimi binafsi na wote wanaonitizama na waliokuwa hapa, tujitahidi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukran habib.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ahmad Muhammad Ali.
Naam, Ahmed. Labda siku kama leo unajisikiaje?
Najisikia furaha sana alhamdulillah, kwa sababu leo ndio siku ambayo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye alikuwa yuazaliwa, na kama tunavyojua Imam Al-Habashi atuambia wafrah bidha shahri ila gali shahri hal Rabiul awwal wa ni'ma ka shahru mal mathal shahru saada ulid bi khair abd tisal, kwamba huu ndio mwezi ambao kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye alizaliwa.
Sababu ni gani? Na watu wamekuja kufanya nini labda?
Wamekuja kufurahia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana farah bin nabii asa alaina yadum, tutakapofurahikia Mtume wa Mwenyezi Mungu mambo yetu yote yatatengea, na sisi tutafanya hivyo.
Alhamdulillah.
Shukran jazila.
Aya, afwan kabisa.
Afwan.
وبنية صاحب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا جدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين، وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. اللهم إنا في قبضتك أينما كنا فلاحظنا بعين عنايتك أينما كنا برحمتك أرحم الراحمين. وصل وسلم على حبيبك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.